Ni ukweli usiopingika kwamba vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine bado imezidi kuwa gumzo katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, kadhalika katika vyombo mbalimbali vya habari, ikiweza kuripotiwa na kutufahamisha kile ambacho kinaendelea. Ikumbukwe siku ya jana UN, Umoja wa Mataifa, uliweza kulaani vikali kabisa uamuzi wa rais wa Urusi Vladimir Putin kwa uamuzi wake ambao aliutumia kwenda kuanzisha vita na Ukraine. Maamuzi mengi yaliweza kutolewa, lakini viongozi wengi walionekana kulaani kitendo chake wakihisi ni unyama, si ubinadamu ambao ulikuwa umetumika katika kufanya maamuzi. Lakini ikumbukwe pia rais wa Urusi aliwahi kuonya vikali akasema kwamba vita ambayo anaenda kuianzisha yeye kati yake na Ukraine, hataki taifa lolote au mtu yeyote aweze kuingilia vita hiyo. Umoja wa Mataifa, wadau mbalimbali wameweza kuweka vikwazo mbalimbali kwa Urusi, lengo likiweza kumdhoofisha kiuchumi, labda aweze kudolola, huenda akabadilisha maamuzi ambayo ameamua kuyachagua. Licha ya uchumi wa Urusi kuonekana kwamba umeshuka, fedha ya Urusi imeshuka thamani yake hadi kufikia asilimia 40, lakini bado Vladimir Putin hajaonesha nia ya kuacha hii vita. Siku ya leo kuna picha ya satellite ambayo imekuwa ikisambaa iliyopigwa na kampuni ya teknolojia ya Maxar ikionyesha msafara wa magari ya kijeshi ya Urusi. Msafara huo unakadiriwa kuwa na urefu usiopungua kilomita 64 ukielekea katika mji mkuu wa Ukraine, nikizungumzia Kiev. Hii ni hatari nyingine inaenda kutokea. Nini ambacho kitajiri? Na ikumbukwe kwamba Ukraine amesema hayupo tayari kuruhusu uvamizi huo na yupo tayari kulinda mipaka yake. Tutaendelea kukujuza chochote ambacho kinaendelea, mtazamaji na mfuatiliaji wa Matukio Daima. Nikukumbushe tu jina langu ni Zakaria Nyamoga, ndiye ambaye ninakujuza habari hii ambayo inaendelea katika vita inayoendelea kati ya Urusi.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.